Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayohakikisha inakujuza habari, burudani na matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lengo na kusudi letu ni kuhakikisha unakuwa informed kwa habari moto moto mbalimbali. Hujachelewa kuungana na familia hii, subscribe kwenye YouTube channel yetu, gusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kufungua taarifa na kupata kila video inapowekwa hewani. Instagram na Facebook page yetu tunatumia majina ya Hatua TV, to follow na kulike ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Branding ni kitu kikubwa sana ambacho natamani leo tukizungumzie na utajua ni kwa nini Zuchu amejikuta akiwa kwenye matatizo haya. Branding kwa msanii yeyote, biashara yoyote ni kitu kikubwa sana. Jina ama nembo au kiashiria chochote cha bidhaa, huduma ama kitu fulani ambacho kimesajiliwa kisheria na kinamilikiwa na mtu, watu ama kundi la watu au taasisi fulani huheshimika zaidi, na huenda kikitumika visivyo, gharama kubwa zinaweza zikatumika kama adhabu kwa huyo ambaye ataitumia tofauti na vile inavyotakiwa kutumika. Watu wengi issue ya branding wanaichukulia kawaida na wengi hufanya simple kwa sababu kuna baadhi ya vitu hupuuza. Lakini trust me, ukweli ni kwamba branding ni kitu kikubwa zaidi ambacho watu wanakizingatia. Nikutolee tu mfano juzi kati hapa baada ya moja kati ya mwenzetu kutumia vibaya jina la msanii mkubwa tu nchini Tanzania hapa, management yake ilichukua hatua na ilisema itashughulikia watu wote ambao wamehusika ili kuweka mambo sawa na waweze kulinda brand ya mtu husika. Na msanii huyo ni mkubwa sana Tanzania, anajulikana vema. Ilizungumzwa hivyo ili mradi kulinda heshima yake, makampuni anayofanya nayo kazi na heshima ya yeye katika karia yake. Sasa kilichomkuta Zuchu ni baada ya kutumia vazi la Miss Tanzania kwenye cover ya ngoma yake mpya ambayo inaitwa Napambana. Ukiangalia cover la Napambana ya Zuchu kuna careers tofauti tofauti alizoziweka pale. Mmoja kuna muongoza ndege, anafuata mpishi, na zote zinaonyesha picha ya Zuchu akiwa katika mavazi tofauti tofauti. Na ndio maana halisi ya kupambana kwamba haijalishi upo katika kazi gani, unafanya nini, bado endelea kupambana. Baada ya mpishi kuna huyu mwingine ambaye ni mwanafunzi amegraduate kabisa chuo. Katikati picha kubwa inamuonyesha Miss Tanzania akiwa ni Zuchu mwenyewe, lakini kuna mwanasheria, kuna mwalimu, lakini kuna fundi garage pia, ambaye zote hizi ni karakta ambazo anaziwakilisha Zuchu kupitia wimbo wake wa Napambana. Sasa baada ya wimbo huo bwana, I mean cover hiyo kutoka Miss Tanzania Organization, yani taasisi ambayo ina organize ama inaunda sasa hicho kinang'anyiro ama tamasha, I mean inahusika na mambo ya urembo, wameandika, wametoa taarifa kwa umma kuhusiana na tukio hilo, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wengi wameona hili sasa ni rungu kwa Zuchu baada ya kutumia nembo yao. Sasa naomba nikusomee afu uelewe kwa undani ni kwa namna gani branding pamoja na heshima ya taji husika imehusishwa hapa. Na nukuu kutoka katika ukurasa rasmi wa Miss Tanzania Organization wanasema hivi: Miss Tanzania ni shindano la urembo na brand inayomilikiwa na kampuni ya The Look ambayo imesajiliwa na BASATA na hupatiwa kibali cha kuandaa mashindano haya kila mwaka. Kuvaa sash yenye jina Miss Tanzania ni kuiba na kupotosha utambulisho wa mrembo wa taifa mwenye taji hili ambaye anapatikana kwa utaratibu na mchakato uliowekwa kisheria toka mwaka 1994. Na ndiyo maana hata mashindano mengine ya urembo yanayopeleka washiriki wao kushindana kimataifa hayatumii jina hili kwa sababu ni brand. Narudia tena. Ndiyo maana mashindano mengine ya urembo yanayopeleka washiriki wao kushindana kimataifa hayatumii jina hili kwa sababu ni brand inayomilikiwa na kampuni ya The Look pekee. Kwa maana Miss Tanzania ni brand inayomilikiwa na kampuni hii. Imeendelea taarifa inasema hivyo basi, Mtu yeyote yule anayetumia jina la Miss Tanzania kwa kazi yeyote ile pasipo kutambulika na kampuni ya The Look ni kinyume na ni kosa kisheria. Wakaweka hashtag urembo ni heshima. Barua inajieleza vizuri kabisa, taarifa inajieleza vema kabisa kwamba wao wanatambua kwamba hii neno Miss Tanzania imeshakuwa brand na imeshasajiliwa BASATA, ambayo ni Baraza la Sanaa Tanzania. Sasa kama imetambulika urembo ni sehemu ya sanaa ambayo ni maonyesho ya jukwani. Hivyo basi wamesema pia hii ni moja kati ya brand ambayo inatambulika kisheria na Miss Tanzania hapewi mtu yeyote, anapatikana kwa mchakato na utaratibu maalum ambao uliwekwa kisheria toka mwaka 1994, ambako nadhani sheria ya umisi ilipitishwa na namna ya kumpata mrimbwende ambaye anaweza kanawakilisha taifa. Lakini kampuni ambayo imepewa mamlaka na nguvu ya kuandaa matamasha ya kutafuta walimbwende ama warembo wa taifa basi ni Miss Tanzania, ambao jina lao la Miss Tanzania ni brand ambayo kazi yoyote ya sanaa ikitaka kulitumia basi lazima kuwe na makubaliano maalum na kampuni husika. Ina maana wao kutumia platform hii kueleza umma na kuutambulisha umma ni kutaka kutueleza kwamba Zuchu pamoja na uongozi wake walitakiwa kufuata taratibu maalum za kuendeza, kuzungumza nao na kuweka wazi kwamba wanahitaji kutumia taji hilo, lakini pia wanahitaji kutumia hilo jina katika kazi moja, mbili, tatu. Kikubwa kinachozungumzwa hapa ni taarifa kwamba ni lazima kampuni husika ambao wapo katika uwakilishi wa jina hilo basi wapewe taarifa kuliko mtu kufanya kienyeji bila kuzingatia. Uzuri katika taarifa hii hawajaweka adhabu yoyote kwa mtu husika, isipokuwa wameujulisha umma na kuutahadharisha kwamba kama litatumika hilo jina pasipokuwa na makubaliano maalum itakuwa ni kinyume na sheria. Hivyo watu wajitahidi kutoa taarifa, lakini pia kuonyesha na kuthibitisha kwamba kwa namna moja ama nyingine inatumika kama sehemu ya kuwakilisha vema taifa letu, lakini kulinda maslahi ya warembo wetu. Na ndio maana anasema urembo ni ajira, urembo ni heshima, kitu ambacho kinaenda kuwaheshimisha watu na staff kama hizo. Ikiwa wataamua kuwafungulia mashtaka WCB, wanaweza kawa na kesi ya kujibu, kwa sababu tayari ni brandi na imeshasajiliwa, na bahati nzuri wameweka vielelezo hapo kwamba hata upatikanaji wa mtu ambaye atavaa hilo taji ni lazima mchakato mahususi maalum ufanyike na uhusishe Tanzania nzima, watu wapige kula, ndipo apatikane huyo Miss Tanzania kwa siku, kwa mwaka na kipindi husika. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya kampuni kubwa kama WCB kufanya kitu kama hiki? Ni makosa ambayo kiuhalisia yanazuilika, lakini pia kwa kutojua ama kufahamu, wakihisi wanaitangaza Tanzania na kuportray zaidi ile dhana ya nyimbo ambayo aliiweka akilini Zuchu ili itimie, na of course imetimia vizuri kabisa. Je, unadhani nini kifanyike? Na unawashauri kipi pia Miss Tanzania? Wazungumze mezani ili wamalize kiamani au mambo mengine yafanyike? Nimependa tu kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kimezungumzwa na Miss Tanzania kwamba aidha watachukua sheria zaidi, isipokuwa wametoa clarification yale unasema ufafanuzi na taarifa ya awali, ili kama atajirudia mwingine sasa, huyo ndo atakuwa amefanya kosa kubwa zaidi. Hii ni Hatua TV, maoni yako ni muhimu, acha hapo chini. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV tuko na sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.